Bwana, tukio la tarehe 30 mwezi wa 12 mwaka 2023, yani leo Jumamosi, limekuwa ni kubwa sana. Tumeanzia Kisondela, mambo yamefana vizuri kabisa na tumemalizia Kibisi. Lakini nafasi nzuri nimepata leo kukutana na Mheshimiwa Sophia Mwakagenda. Amemwaga cheche nyingi, tambo nyingi pale, mambo ya simenti. Anapanda anapanda mpaka ikawa raha yake yani. Mheshimiwa, kwema?
Mungu mwema.
Salama kabisa.
Tunamshukuru Mungu.
Wanasemaje Rungwe hapo?
Rungwe tupo na kama unavyoona hali ya hewa nzuri, chakula kingi, tunapenda wageni.
Ndio. Ndio. Kwa hiyo naweza nikapata hata kiwanja mimi mwenyewe.
Au sijali hata kama umeoa kwani? Mimi ni mama mkwe wako.
Limeisha hilo. Tuzungumzie tukio kwa ujumla. Dr. Tulia Ackson amefanya makubwa, bendera imekimbizwa ya upendo, lakini tumesherehekea Christmas na wale watu walikuwa na uhitaji, na leo hii tukio la kukabidhi nyumba mbili kata ya Kisondela pamoja na Kimo kule, umelichukuliaje?
Kwanza nipende kusema kwa niaba ya Wanarungwe, kwa sababu mimi pamoja kwamba ni mbunge wa mkoa Mbeya, lakini natokea Rungwe. Nimpongeze Dr. Tulia Ackson ambaye ni rais wa jumuiya ya mabunge duniani IPU. Amefanya kitu kizuri sana. Mara nyingi sisi wanasiasa tunapenda kufanya vitu sehemu ambayo unategemea upate kura, lakini yeye ameenda beyond sehemu anaogombea. Kwa hiyo hilo la kwanza, hiyo ni sadaka. Kwa hiyo nimpongeze yeye kama kiongozi wa muhimili kwamba ameonyesha mfano. Kwa hiyo sisi wabunge ambao tuko ndani yake 394 tunaja kujifunza kwake kwamba sio wakati wa kugombea tu, wakati wa kura ndo mnaenda. So far yeye amefanya kama kiongozi wa muhimili. Kwa hiyo ni mfano kwa wana Mbeya, lakini mfano kama kiongozi wa muhimili kwamba wabunge wote inahitaji kusaidia watu. Mimi imenishangaza kitu kimoja, mimi nakaa Kibisi, lakini kwa simfahamu huyo mama kata yangu na ndipo napoishi, nilikuwa sijaweza kumfahamu yule mama.
Okay. Kata yako ile. Ndio.
Kwa hiyo mimi ninamshukuru kwa sababu yeye amefanya, mimi nitaendelezea pale yeye alipoishia.
Okay.
Kwa sababu unapofanya unafungua njia na kwa wengine waweze kufanya. Kama nilivyosema hapo mwanzo, yeye kama kiongozi wa muhimili ana sababu kubwa na tunamshukuru. Ameweza kusimamia hilo, kuona sisi tunafuata nyayo zake.
Nashukuru sana mheshimiwa.
Ndio, asante.
Asante sana.